Contests, some we win, some we don't.
Now, police in Kitengela, Kajiado County are investigating a brutal domestic violence incident where a man allegedly stabbed his wife 3 times before throwing her off the third floor of the apartment. The suspect, identified as Calvin Onyango, a tuk-tuk driver, is said to have attacked his wife with a kitchen knife in the presence of their house help, Awori Scovia. After the attack, Onyango fled the scene, leaving his wife in a pool of blood. A concerned neighbor alerted police from the nearby Kitengela police station, who responded promptly. According to the house help, the attack happened around 8 a.m. on Tuesday following a domestic dispute.
Dungadunga visu more than six, akarushwa tena from kwa ghorofa kutoka third floor hadi chini. It's so sad, so sad. Hata nashindwa niseme nini, lakini ningeomba tu serikali ichukulie huyo mtu hatua.
Madam alikuwa amesha surrender na already alikuwa amemdunga kisu kama mbili hivi, na sababu alikuwa amesurrender, vile mlango ilikanyangwa huko na wenye walikuwa karibu ndio wamuokoe, sababu msichana alikuwa anapiga nduru, so ndio alimvuruta huko kwenye side ya balcony ya nyuma ya jikoni, akamlalisha hapa na akamsukuma akaenda chini.
Our thoughts with the lady there, and we wish her quick recovery. Now, Embu